Welcome back, Rosie. I can't live without you for real.
Really?
How are you, ladies and gentlemen? This video is for Team Strong. Guys, finally Rosie is back.
Rosie, you're back! You're back here, Rosie! We missed you! I missed you. The girls! Hi, عمري. Rosie, you missed them a lot? Yes. You're crying? I missed you. We missed you very well. Yeah! They want you both. يا عمري. I missed you. You miss Rosie? يلا قولوا لها I love you. I love you.
And guys, learn something from Rosie. Rosie ameweza kurudi Lebanon. Na as you all know guys, maybe according to nimetoka kusoma hizo comments na watu wamemtusi sana, wengine wanamuwish all the best. Na guys, sio vizuri kumtusi, maisha ni yake na ujui vile wameelewana na boss wake ndio akaweza kurudi. A lot of people they are talking about Canada jobs, Canada opportunity yenye alikuwa amepewa. But guys, nataka kuwaassure hivi, mkuwe very careful. Ile siku pia wewe utaenda viral, watu watataka kukutumia ndio wagain, ndio wajibenefit. So hiyo kampuni yenye ilikuwa imemdanganya ati itampeleka sijui Canada aende shule, yani watu they are so mannerless. Yani watu walitumia Rosie wa trend tu. Imagine mtu anakuja anamdanganya na ni kwa social media atampeleka Canada. Rosie akakuwa tuna matumaini, akagoja akagoja akagoja. Huh? Si afadhali uambie tu mtu mfanye ka video kama unataka kwenda viral. Hmm? Hata afadhali watu wa safari walimpeleka vacation, wakaenda wakakula vyakula, wakaenda wakasherekea, kuliko hao hizo makampuni zingine zilimdanganya. Imagine zitampeleka Canada, ati aende sponsor, sijui sponsorships za whatever, ni sponsorships za what those? Haki surely Kenyans. Okay, so guys, mi nilikuwa nawaambia hivi, nimeona matusi mingi sana, na mimi nilikuwa nawaambia guys, sio vizuri kutusi Rosie. Guys, ile nini yenye iko kwa masikio, dudu yenye inakuuma kwa masikio inasikikanga na mwenyewe. Na wewe mwenye uko hapo kando huwezi isikia. Na kiatu kama haikutoshei wachana nayo. Kiatu kama inakufinya wachana nayo. Maybe Rosie amefinywa na kiatu akaona afadhali kurudi, na mnajua tu huku maisha, hata mimi nitarudi. Hmm? Mimi hata already nisha apply ticket yangu ndio hii niko nayo hapa. Mi naenda kesho. Eh? Huku maisha Kenya una land na milioni zako zinaisha ni kama nini? Hmm? Kwa hivyo guys, huku maisha Kenya na Rosie, remember Rosie ana bwana, hakuna mtu anamsaidia kulea watoto wake. Watoto wote watatu wako na maboi wawili, kadem ni kamoja, na wote watoto ni wake. Yeye ndio mama, yeye ndio baba. Pesa zote zenye alikuwa ametoka nazo nini Lebanon, hakuna kitu. Hmm? Ile kitu yenye tunafaa kufanya sasa ni kuombea tu Rosie at least. Mimi hata naona hao watu wanampenda, wanajua Rosie alikuwa anafanya kazi mzuri. Mi naomba tu wamuongezee salary, hata kama wataweza wapige times two. Hao ni watu wenye wako na do, ni watu wenye wamebarikiwa, eh? Na hata hao sidhani kama ni maanje, wamezaliwa huko Lebanon. Hao watu wako na roho mzuri sana. Yani Waarabu wa Lebanon wanakuanga mashetani guys. Hmm? Alafu guys, wacheni niwaambie kitu ingine. Lebanon kuna watu wenye wanatesekanga. Sio kuteseka kwa kupenda, unapata tu ni umaskini tu. Kuna Waarabu wenye hawananga kitu. Like I have a friend of mine mwenye alirudishwa kama ako na 6 months kutoka Lebanon. Hmm? Na wakaagree mpaka akapewa exit visa, na kwa sababu hawakuwa na kitu. Pesa huisha, eh? Lakini kama Waarabu wa Rosie wako na pesa, at least wamuongezee, at least yani wako na watoto watatu, hmm? Na wasimuongeze kadogo, wamuongezee tu.
Kwa sababu Rosie ni mtu amejituma, ni mtu anafanya kazi. Ni mtu anafanya kazi na roho yake yote. So huyo Mwarabu mimi naona hata kama unajua watu wamejaa huko kwa comment section wakisema Rosie ataenda kuteseka kwa sababu aliambiwa na Mwarabu asirudi na akarudi. Listen and listen very well. Watu ni wao walimtredisha. So Waarabu wa Rosie wakaona ni kama Rosie atapata chances mingi Kenya akose kurudi. So Mwarabu wake akakuja kwa social media, kwa TikTok. Hakuwa na ubaya. Ye alifanya kuambia Rosie, Rosie, kama utapata opportunity sio lazima ukuje huku kwangu. Yaani hakuwa na ubaya yeye, ni option tu alipea Rosie. Alafu guys, acheni niwaambie kitu kingine. Like for me, mimi nitaishi kusema kama sio kwenda Saudi Arabia, kule kuna kuanga na mateso, kule kuna kuanga na manyoka, kule unauliangwa unawekwa kwa fridge, kule unalalanga na dogi, kule unalalanga na tumuzee. Hizo ni vitu zenye nilikuwa nasikia before nichukue passport yangu. Nilikuwa naambiwa Saudi Arabia is the worst Asian continent. Saudi Arabia is the worst Gulf country. Eh? Walikuwa wananiambia huko unalala na tortoise, unaosha tortoise, unaenda kuosha nyoka, unalalanga na nyoka. Tuguka, tuguka ndio unalalanga natuo. Eh? Unalalanga mpaka na umbwa. Lakini mimi niliambia Mungu, Mungu kama wenye wako huko wanafanyanga hiyo kazi na wanaenda Kenya vacation na wanarudi tena Saudi Arabia, pia mimi nipe hiyo kazi na uni protect. My friend, nilifika huko hakuna kitu kama hiyo. Wao wenyewe hata hawajui dogi ni nini. Waarabu wenyewe ni watu wenye wanaongopanga hata mende mende hivi. My friend, lizard hata ikiingia kwa nyumba accidentally, nyumba ya Mwarabu, eh? Wote unawapatanga huko juu ya vitanda, juu ya cabinet, juu ya mabati huko juu, wakiscream dunia mzima ikisikia, wakipatana tu na kamende ama ka crocodile. Ah, kwanza ka lizard wanasemanga crocodile imeingia kwa nyumba, wanapiga duru. Waarabu wanapiga duru, wanasema crocodile imeingia kwa nyumba, yololo, ya Rabbi, bismillah. Oh. My friend, Na nyinyi mnasema kuna nyoka, although kama kuna wenye wana, you know, like cats. Kama ni paka, I will agree with you guys. Waarabu, some of them, they do keep cats. Wanasemanga ni pet. Kama ni dogi, mimi hata nikiwa Saudi huko kwa ushago yetu Albaha, tulikuanga na dongi mingi sana, zile za Kikamba, zile za Kikamba, zile tu mnazielewa zenye nasema. Zile zinakulanga mpaka machakula za huko. Lakini hizi zingine zenye mnasemanga, mimi hata sijawahi ona mtu ameuliwa akawekwa kwa fridge, sijawahi ona mtu amelala na nyoka, sijawahi ona mtu anaosha tortoise, sijawahi ona hizo. So mimi mlango yangu imefunguka vile nimeenda Saudi Arabia. Saa zingine guys, let me tell you something. God can send you somewhere to open the doors for you. Yaani Mungu anaweza hata akakutuma mahali ndiposa milango zako zenye zilifungwa na yule shetani mwovu zikaweze kufunguka. My friend, I'm telling you from my own experience. Unaweza tesekea Kenya my friend, lakini Mungu akutume mahali, maybe out country, uende maybe uteseke huko kidogo. Unajua hamjawahi jua kama Mungu wetu ni mwalimu. Utaenda utesekee huko, lakini mlango ifunguke. Kuna mtu unaweza tumiwa na Mwenyezi Mungu, maybe chokora, maybe mwenda wazimu, maybe kipofu, maybe mtu mwenye asikii, eh? Ubadilishe maisha yake hivyo. Huyo mtu anaweza kuwa ametumwa na Mungu kwako kubadilisha maisha yako. Ndio maana nawaambianga in this land of living, whoever you will meet, don't take that person for granted. Some are God sent. Ni Mungu amewatuma wakuje kubadilisha maisha yako. Ndio maana mnasikianga nikiwaambia, be nice to everyone you meet in this land of living. Mimi hata Waarabu wangu, sisi hata saa hii nikiwaitisha pesa, mtaona tu boss akinitumia tu pesa. Yes, Sahii nikimwambia tu anitumie pesa, ananiambianga anatuma, kama anatuma tu kwa zile majina alikuwa anatumia, namwambia yes. Kaeni, kuna I understand kuna Waarabu wabaya, kuna wengine wazuri, kuna lakini my friend, wacheni nikwambie, Abraham was tested. Abraham was tempted. Abraham was tempted, guys. Aliomba apewe mtoto Isaac for so long na ikashindikana, na akagoja akagoja na mpaka aka give up, na ikakuja wakati, ikafika wakati akaambiwa Elizabeth, bibi yake alikuwa anaitwa Elizabeth ama nani, I don't know. Akaambiwa bibi yako, unajua bibi yako ni mupreko. Akauliza Mungu, ai, atakuwa aje mupreko na ashapita hizo miaka eh? Akaambiwa goja basi. Angalia story ya Zakaria, the same thing. Zakaria pia yeye alikuwa in the temple, walikuwa wameomba wameomba hawapati mtoto eh? Wakaomba wakaomba, eh? Hawapati mtoto. Alipokuwa pale kwa temple aliambiwa aje bibi yake atakuwa na mimba. Akasema ai, haiwezekani. Lakini kwa Mungu yote yawezekana. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Eh? With faith everything is possible. It is written even in Mark 11:24. Whatever you ask in prayers, you shall receive it, and it shall be yours forever and ever. Look at the story of a lady who is not mentioned the name in the Bible, mwenye alibleed for 12 good years. Huyo mwanamke alitokwa na damu. Alitokwa na damu miaka 12. Marafiki wakamtoka, marafiki wote wakamtoka, watu wa nyumbani wote wakamtoka, akabaki akiwa na upweke peke yake. Alisikia Yesu anapita. Alisema hivi, Yesu kama anapita, nitaenda kushika uvindo wa vazi lake, na najua damu yangu itakauka na sitatumana, nitajipeleka mimi mwenyewe. Na hivyo ndio alifanya. Huyo mwanamke alitokwa na damu miaka 12. My friend, amini usiamini, alipoenda pale na kushika uvindo wa vazi la Yesu, damu yake ilikauka. Na Yesu akauliza, nimesikia mshiko usio wa kawaida, huo mshiko ni nani aliyenishika? Na kwa sababu watume walikuwa hapo, kulikuwa na watu wengi hivi, watu wakaulizana, ni nani amemshika? Ni nani amemshika? Eh? Look at the story of blind man mwenye alikuwa amekaa katikati ya kando ya barabara. Alisikia Yesu anapita na akauliza watu, ninasikia watu wakiongea, kuna nini? Na mtu mmoja akajitokeza akamwambia, Yesu anapita, Yesu anapita. Lakini amini usiamini, the disciples ama watume wakaanza kumwambia, we nyamaza, nyamaza, eh? Na the blind man akaitana, akaita mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Akamuita Yesu, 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 Yesu. Disciples wakamwambia nyamaza, lakini Yesu akasikia kwa umbali na akakam cross, akakam near to that blind man, akamuuliza, young man, what do you want me to do for you? And that blind man akaambia Yesu, please Yesu, ninaomba please return my sight, I just want to see. Na Yesu akamshika hivi, akaambiwa go and wash your face. Ilikuwa Siloamu ama aliambiwa akaoshe wapi? Alienda akaosha na akaanza kuona. Amini usiamini, with faith everything is possible. Angalia the story of is it Isaac? Nani alikuwa sorry, the story of Moses. When they were crossing the Red Sea, what happened? Maji ilikuja hivi ikajaa, hawangevuka. Aliulizwa na Mungu, Aliulizwa na Yesu, umebeba ni nini hiyo umebeba mkononi mwako? Akasema nimebeba fimbo. Akaambiwa gonganisha hiyo fimbo hapo chini. Aligonganisha fimbo chini, maji ikapotea, and that's how they crossed the Red Sea. Hata kama sijui Bible, najua some two verses. And I want to tell you something. In Jeremiah chapter 1 verse 5, it says, "For I knew you immediately after you enters in your mother's womb." Mungu anajua yale ambayo unapitia saa hii. Mungu alikujua hata before mamako akujue. Before mamako akuite hiyo jina yenye unaitwa, Mungu alikuwa anakujua. Guys, look at Jeremiah 29:11. What does it say? Inatuambia aje? Inatuambia, I have a good plans for you. Plans to prosper you and not to harm you. Hallelujah. God will fight for you. Mungu akakuwekea ukuta. Silaha yeyote itakayotumwa kinyume na cha maisha yako ikaweze kushindwa katika jina la Yesu. Mungu alikupandisha hiyo ndege na sababu. My friend, kuna watu wanatamani kupanda ndege waende tu Gulf kama wewe, wafanye kazi, wapate pesa, wasaidie familia yao, but they are not in position. Wengine ni viwete, wengine wako na ukimwi, wengine wako na TB, wengine hawawezi travel due to some unavoidable reason, wengine hata hawawezi afford pesa ya passport, wengine hata hawajui wataanza wapi. Wanasema tu yani nikiweza pata tu mtu hata mimi ninaenda na miguu. Hata kama ni kuteswa, bora nipewe pesa. Angalia hiyo opportunity yenye Mungu amekupea and pray for that money yenye unalipwa na Mwarabu. Pray for your Arabs. Pray for that house yenye unafanya kazi. Pray for your family back at home. Pray for your kids back at home. Ukipewa pesa hivi ziombee. Ombea mahali watoto wako wanasomea. Things are not, guys, kuna mahali nimewaambia, kuna mahali unaweza pitishwa, Mungu akufungulie njia. Kwa hivyo wachaneni na Rosie aende afanye kazi in peace. Okay guys? Na guys, let me know what you think about it at the comment section. Juu mimi naona Rosie amefanya good decision, maisha ni yake na yeye hapangwingwi, wacha aende afanye yale yenye anataka. Sio ati afanye vile wewe unataka. Na pia wewe uko Gulf unamwambia goja hiyo opportunity ya Canada, sijui usirudi kwa huyo Mwarabu. Anyway, tumuombee. Everything do happen with a reason. Na najua huyo Mwarabu atamuonekania na atamuongeza pesa na atamchukua kama mtoto wake. Bye bye for now guys. Please subscribe, share, like and turn on the notification bell.
Welcome back, Rosie. I can't live without you for real.
Really?
It was the worst time of my life. يلا come to mommy. Come to mommy. No, Rosie. Come to mommy.
يا مامي.
يلا يا كوكا تعي. كوكا حبيبة ماما على أساس. Come يا ميمي. Rosie, you're back. You're back يا Rosie. We missed you.
I missed you.
The girls. يا عمري. Rosie, you met them a lot?
Yes.
You're crying.
I missed you.
We missed you very well. Yeah.
Your mommy.
They want you both. يا عمري.
I missed you.
You miss Rosie? يلا قولوا لها I love you. I love you.